Watuhumiwa tisa mkoani Katavi wakamatwa na magobore nane yanayotambulika kama silaha haramu yenye risasi 63 pamoja na bunduki moja aina ya shotgun yenye risasi 12. Na timu ya Amani yatoa ubingwa bonanza la maadhimisho ya miaka 49 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Na mtazamaji, habari asubuhi, karibu sana katika asubuhi njema leo ikiwa ni Ijumaa ya Februari 6, na tunafahamu kwa kawaida tunaanza na taarifa ya habari. Mimi naitwa Emily Lazarus, karibu sana. Watuhumiwa tisa mkoani Katavi wamekamatwa na silaha haramu aina ya gobore nane na risasi zake 63 pamoja na shotgun moja ikiwa na risasi 12, huku watuhumiwa hao wakiwa wanajihusisha na uwindaji haramu wa wanyamapori.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi Kaster Ngonyani amesema kuwa kutokana na doria wanazozifanya jeshi la polisi limewakamata watuhumiwa tisa wakiwa na silaha.
Tisa walikamatwa wakiwa na silaha haramu aina ya gobole na risasi zake 62 na gobole nane, shotgun moja na risasi 12. Watuhumiwa hawa wanajihusisha na uwindaji haramu.
Aidha, watuhumiwa watatu wamekamatwa wakiwa na noti bandia 10 za dola 100 na noti 323 za Kitanzania za shilingi 10,000.
Watuhumiwa watatu walikamatwa wakiwa na noti bandia 10 za dola 100 na noti 323 ya pesa za Kitanzania shilingi 10,000, zote zikiwa na namba moja DF 5893401.
Jeshi la polisi limewakamata watuhumiwa nane wakiwa na dawa za kulevya aina za bangi 70 na kete 320, huku watuhumiwa watatu wamekamatwa wakiwa na nyara za serikali na meno ya tembo sita na vipande tisa vya mnyama pori tembo.
Watuhumiwa watatu walikamatwa na nyara za serikali, meno tisa, vipande tisa vya tembo vyenye uzito wa kilogramu 71.6.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Katavi, inaitwa Pasco Katona wa Channel 10.
Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Wilaya ya Geita kwa kushirikiana na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS wameteketeza ekari 3.5 za shamba la bangi lililokuwa limelimwa katikati ya hifadhi ya shamba la miti Geita Lwamgasa, huku mtuhumiwa mmoja akikamatwa.
Akizungumza mara baada ya kuteketeza bangi hiyo, mwakilishi wa mkuu wa wilaya Geita ambaye ni katibu tawala wa wilaya Geita Bi Lucy Beda amewataka wananchi wanaolima bangi kuacha mara moja na badala yake wawekeze nguvu kazi kwenye kilimo kinachostahili kulimwa na sio kilimo cha bangi.
Kama serikali tunatoa wito kwa wananchi kuacha mara moja kufanya shughuli za kibinadamu katika maeneo ya hifadhi. Wote tunafahamu umuhimu wa hifadhi, ndio natusaidia kwa ajili ya mazingira yetu. Hii mvua inayonyesha yote ni kwa ajili ya kuhifadhi mazingira tulionayo.
Nitatumia nafasi yangu kuhakikisha natoa elimu kwa wananchi kwenye mikutano ya hadhara, lakini kwenye vikao mbalimbali, ili kuhakikisha kwamba tunazuia na tunaendelea kushirikiana na wananchi kukataa kuingia kwenye hifadhi, kufanya shughuli za kibinadamu kwenye eneo letu la hifadhi.
Lakini nimejionea leo hapa kwamba bangi, kumbe pori hili linalimwa bangi nyingi sana, maana nimezifyeka mwenyewe mpaka sasa hivi natoka jasho. Wito wangu kwa wananchi, nitaenda kuwa balozi mkubwa sana kwa sababu vitu kama hivi hatuvihitaji.
Kwa upande wake, mhifadhi mkuu wa shamba la miti Geita Lwamgasa Alois Pasco amesema katika msako waliofanya walibaini kuwa baadhi ya watu wanalima bangi katika hifadhi hiyo na wamemkamata mtuhumiwa mmoja ambaye watamfikisha kwenye vyombo vya sheria kwa ajili ya hatua zaidi.
Tumefanikiwa kukamata mtu mmoja ambaye tumemchukulia hatua za kisheria na tayari yuko kwenye vyombo vya sheria kwa ajili ya hatua zaidi. Eneo hili lina ekari 3.5 ambalo limelimwa bangi katika hifadhi yetu hii.
Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Naam, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Zubeir Ali Maulid, amewataka wananchi kuendelea kutunza amani na kuleta maendeleo kwa kusaidiana na serikali kupitia miradi inayotekelezwa katika maeneo yao.
Michezo mbalimbali inafanyika hapa katika kata ya Kinyagigi, jimbo la Ilongero mkoani Singida, ikiwa ni kilele cha sherehe za maadhimisho ya miaka 49 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Baada ya burudani hizo, mgeni rasmi katika maadhimisho hayo mkoani Singida, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar na mlezi wa CCM mkoa wa Singida, Zuberi Ali Maulidi, akawataka wananchi kutunza amani na kuisaidia serikali kuleta maendeleo.
Kubwa letu sisi ni kuwasana kuendelea kutunza amani yetu, tuendelee kujenga maendeleo yetu kwa maana ya yetu binafsi, kwa maana ya chama chetu, kwa maana ya nchi yetu, kwa kuisaidia serikali. Matumaini yetu ni makubwa kwamba miradi hii pamoja na hiyo mingine iliyo ndani ya mkoa huu inaenda kufanyika vizuri sana, na bado tuna ilani mpya kwa ajili ya uchaguzi uliokamilika, na bado ahadi ni kwamba kazi hizo zitaenda kufanyika kwa ukamilifu.
Baadhi ya viongozi mbalimbali wa chama na serikali waliofika katika maadhimisho hayo nao wakapata fursa ya kuzungumza na wananchi.
Na tumeendelea kuchagua amani. Tumemchagua Mama Samia, tunamwamini. Mwambie tutaendelea kumuunga mkono. Sisi wananchi tutaendelea kutunza na kulinda amani kwa maendeleo ya mkoa wetu.
Takriban shilingi za Kitanzania trilioni 1.74. Lakini sasa hivi bajeti ya mwaka huu tunaenda nayo ni shilingi za Kitanzania bilioni 264.
Tunaomba utusaidie kusukuma au kuchochea moto kule, ili ombi letu hilo la kupata wilaya litusaidie kutekelezwa ndani ya kipindi hiki cha miaka hii 5 ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Kutoka mkoani Singida, Rafuru Kinala, Channel 10.
Tafiti zilizofanywa nchini hivi karibuni zinaonyesha kuwa kati ya asilimia 40 hadi 50 ya wakazi wa mijini wana shinikizo kubwa la damu na wale wanaoishi vijijini ni asilimia 30.
Mkurugenzi Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete Hospitali ya Dar Group, ambaye pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, Dr. Tulizo Shemu amebainisha hayo kwa waandishi wa habari wakati anaelezea utendaji kazi wa hospitali hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja 2025, pamoja na uwekezaji mkubwa ambao serikali umefanya katika kuhakikisha inatoa matibabu bora ya magonjwa ya moyo kwa Watanzania wote.
Tunajua urbanization hii inatokana na mfumo mzima, mtindo mzima wa maisha ya mijini ambao ni tofauti na kule vijijini. Watu wa mijini tumekuwa na tabia ya maisha bwete zaidi kuliko wale wa vijijini. Hatufanyi mazoezi, tunakula vyakula vyenye mafuta mengi, tunakula chumvi nyingi, hatufanyi mazoezi, tunakuwa na uzito kupindukia, tunatumia sana pombe, tunatumia sigara na vitu vingine. Hivi vyote ni viashiria vya afya mbaya.
Je, ni huduma gani mpya ambazo serikali imeziweka kwenye hospitali ya JKCI Dar Group kwa kipindi cha mwaka wa 2025?
Tumejenga theater mpya ya operation theater yenye vitanda viwili ya kuweza kuongeza uwigo mpana wa upasuaji wa aina mbalimbali pamoja na upasuaji wa mishipa ya damu ambao unafanywa hapa, tunaita vascular surgery. Tumeweza vile vile kuongeza huduma ambao tunaweza kuweza kuongeza huduma kubwa sasa. Una upanuzi wa kitengo chetu cha fizioterapia ili kuweza kufanya kazi kubwa sana kuweza kufanya mazoezi kwa wagonjwa wengi ambao wanapata shida hapa pamoja na maeneo mbalimbali. Sasa tumeimarisha kitengo cha emergency medicine ambacho kitengo cha magonjwa ya dharura kwa kuwekea vipimo muhimu sasa.
Miaka mitatu iliyopita serikali ilikabidhi hospitali ya Dar Group iliyopo maeneo ya Tazara jijini Dar es Salaam kwa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, ambapo pamoja na kutibu magonjwa mengine iweze kutoa matibabu ya kibingwa kwa wagonjwa wenye changamoto za afya ya moyo, ambapo hivi sasa hospitali hiyo inatibu wagonjwa wa ndani na wa nje ya nchi. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Faraja Kihongole wa Channel 10.
Mfumo wa Taifa wa Anwani za Makazi, yani National Physical Addressing System, unazidi kujidhihirisha kama miundombinu muhimu ya uchumi wa kisasa, ukiwezesha biashara kuingia katika sekta rasmi, kuchochea ukuaji wa biashara mtandaoni, kuboresha utoaji wa huduma za umma na kuimarisha ujumuishaji wa kifedha.
Akimwakilisha Katibu Mkuu wa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari katika mkutano wa mwaka wa Tanzania wa anwani za makazi 2026, Mkurugenzi Mkuu wa TCRA Dr. Jabir Bakari amesema suala la makazi sasa ni ajenda ya kimkakati kutokana na ukuaji wa uchumi wa kidijitali ambapo shughuli nyingi za kibiashara na kifedha zinafanyika mtandaoni. Dr. Jabir Bakari amesema bila mfumo thabiti wa anwani za makazi ni vigumu kwa biashara, taasisi za kifedha na huduma za serikali kufanya kazi kwa ufanisi, akibainisha kuwa anwani sahihi ni msingi wa miamala ya kidijitali, uaminifu wa wateja na mipango ya kiuchumi inayotegemea data sahihi za maeneo. Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa masoko na mauzo wa shirika la Posta Tanzania TPC Ferdinand Kabyemela amesema mfumo huu unasaidia biashara kujisajili kwa urahisi, kupata huduma za kibenki, mikopo na bima, huku pia ukiboresha ufanisi wa usafirishaji na usambazaji wa bidhaa kupitia majukwaa ya kidijitali kama Posta Kiganjani na Kipepeo Shop.
Kimsingi ni kuhusu anwani za makazi. Kama mnavyojua, hata sisi kule mamlakani tunaposema mawasiliano yana sehemu tatu: mawasiliano ya simu na internet, mawasiliano ya radio kwa maana ya kwamba broadcasting na TV, lakini pia pamoja na shughuli za postal and courier services. Maana ya kwamba hata ukiagiza kitu mtandaoni, siku ya mwisho inabidi kikufuate uliko. Na what does that mean? Au maana yake nini? Ni maana yake lazima tuwe tunajua unakaa wapi, na physical address inakuja into place. Kwa hiyo unakuta hii ecosystem nzima ya uchumi wa kidijiti, hii sehemu ya kuwa na address ya makazi, the physical addressing, ni sehemu muhimu sana.
Kwa kweli anwani za makazi na huduma za Shirika la Posta Tanzania zinaenda mkono kwa mkono. Shirika la Posta Tanzania katika utoaji wake wa huduma haiwezi kufanya hivyo bila kuwa na anwani mahiri za makazi. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunapokuwa na smart addressing tunakuwa na smart delivery, kwamba tunawezesha kwamba mzigo unatoka sehemu moja unaenda sehemu nyingine. Tunaona leo hii mfanyabiashara wa Kariakoo ana uwezo wa kumuuzia mteja wake ambaye yuko mkoa wa Kagera na akawa na uhakika kwamba mzigo ule utafika bila wasiwasi wowote. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna anwani za makazi.
Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Wilaya Tandahimba mkoani Mtwara limeeleza kuwa kitendo cha watumishi wengi kuhama katika halmashauri hiyo na kwenda sehemu zingine inaathiri shughuli za maendeleo na kuomba mamlaka kuzuia hilo na kupeleka watumishi wengine.
Hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala ameeleza kuwa watumishi wengi wanaomba vibali vya kuhama mkoani Mtwara.
Tuna upungufu wa asilimia 42 ya watumishi. Hitajio letu ni 23,000 lakini waliopo wako 13,000, zaidi ya 9,000 ni upungufu. Na katika hili to be sincere, pamoja na kwamba watumishi kuhama ni haki, lakini mkoa wetu umekuwa unaathirika sana. Kwa hiyo utajikuta hata ufanisi kwenye maeneo mbalimbali, kada mbalimbali kama elimu, afya na sehemu zingine inakuwa ni changamoto. Watu wengi wakishafika huku ni kama amekuja kuchukua check number. Baada ya muda si mrefu watu wote, kila idara, wewe nenda sijui wapi, taasisi, ni changamoto kubwa sana.
Japo ni haki kwa mtumishi kuhama, lakini haki hii imekuwa mwiba kwa maendeleo ya wananchi mkoani Mtwara. Madiwani wa halmashauri ya wilaya Tandahimba wanaomba watumishi wasihame na badala yake waajiriwe wengine zaidi.
Tuna uhaba mkubwa sana wa watumishi, hususan katika kada ya elimu, watumishi wamekuwa ni wachache, afya, watendaji wa vijiji na wataalamu mbalimbali tumekosa hivyo.
Kutokana na uhaba wa watumishi, madiwani wengine wanalazimika kuajiri watumishi kwa mikataba ambao hulipwa na wananchi.
Tulichokifanya sisi baada ya kugundua kwamba halmashauri na wenyewe bado hawajatuletea walimu, tukakubaliana wananchi wa Lukokoda, kila mwenye mtoto anayesoma katika shule ile, kwa maana ya wazazi, basi achangie shilingi 10,000 kwa ajili ya kuwawezesha wale walimu.
Viongozi wa halmashauri sasa wanakabiliana na changamoto hii.
Sana sana watumishi ambao wanahama ni wale watumishi ambao wanakuwa wamepangiwa vijijini sana. Kwa wengi unakuwa wanaamua kuhama kwa sababu mwingine anakuambia kuna changamoto za maji, kuna changamoto za malazi, nyumba zinakuwa shida. Ikiwa kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Tandahimba, nimejipanga kuboresha hiyo miundombinu ambao wao wanakuwa wanalalamikia na kuweza kuiweka sawa sawa, waendelee kubaki kwenye vituo vyao wakiwa katika mikono salama.
Kutoka Tandahimba mkoani Mtwara, Adamalima, Channel 10.
Na mtazamaji, ndani ya siku 100 za uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali kupitia shirika la umeme TANESCO wamefanikiwa kuwasha umeme katika kata ya Mlima wa Uluguru, manispaa ya Morogoro, hatua inayotarajiwa kuchochea shughuli za kiuchumi na kuongeza idadi ya watalii katika eneo hilo.
Akizungumza na wananchi wa mtaa wa Ruvuma kata Mlimani, mkuu wa wilaya ya Morogoro Musa Kilakala amesema uwepo wa umeme utafungua fursa mbalimbali za kiuchumi kwa wananchi, ikiwemo kuanzisha biashara ndogo ndogo na kuboresha huduma za kijamii.
Kwa hiyo matarajio yetu leo tutawasha umeme, watu wa Ruvuma mtaanza kufaidika na huo umeme na mtafanya shughuli zenu za kujijenga na uchumi wenu.
Kwa upande wake, katibu tawala mkoa wa Morogoro Dr. Musa Ali Musa amemwagiza mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro kuhakikisha miche 1000 ya karafuu inapelekwa katika eneo hilo ili wananchi waipande kama zao la kibiashara litakaoongezea kipato chao.
Sasa agizo la mkuu wa mkoa, ile mikarafuu iletwe hapa, ile 1000. Tuanzeni na hayo, hiyo 1000. Alafu tutaiangalia kama kunahitajika zaidi, mimi nitaleta.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM manispaa ya Morogoro Fikiri Juma amesema kuwashwa kwa umeme kutawawezesha vijana kubuni na kuendesha biashara mbalimbali.
Umeme huu sisi huku tutauhitaji sana. Tutegemee viwanda vingi vya vijana kuja kuchomelea hapa, funguezi frame, wachomelee madirisha na milango. Tutegemee biashara nyingi za mafriji na nini zifanyike huku.
Mama anafanya mambo mengi na tunaona tu miundombinu yetu inavyokwenda kukamilika. Miradi mingi imekwenda kufanyika ya hela nyingi. Kwa mfano tu mtaa mmoja magharimu milioni 120 kamtaa tu haka, na bado tumebakiza mitaa minne ambayo itakwenda kukamilika yote.
Aidha, mhandisi Emmanuel Chamoto, kaimu meneja mkoa wa Morogoro Kaskazini, ameishukuru serikali kwa kutoa bajeti kwa TANESCO zinazowezesha kutekeleza miradi ya umeme.
Sisi kama TANESCO tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutufadhili TANESCO, kutupatia fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro ni Jimmy Mengere wa Channel 10.
Madiwani wa baraza la halmashauri ya mji wa Njombe wametaka misitu ya asili inayotunzwa kwa miaka mingi halmashauri hiyo ielekeze nguvu zake katika kuvuna hewa ya ukaa itakayosaidia kuongeza mapato ya halmashauri na kuvinufaisha vijiji vinavyozunguka misitu hiyo.
Wakijadili hoja mbalimbali katika kikao cha baraza la halmashauri ya mji Njombe ambacho kimepitisha rasimu ya bajeti ya shilingi bilioni 53 kwa mwaka wa fedha 2026/2027, madiwani wa baraza hilo wamesema ni lazima misitu hiyo ya asili ipimwe ili kufahamu mipaka yake, huku wakitaka sheria iwekwe kwa ajili ya kuwalinda wakulima wanaokwenda kuuza magogo ya misitu kwenye viwanda vya wawekezaji raia wa nchini China.
Kwenye halmashauri yetu tuna misitu ya asili kadhaa ikiwemo msitu wa Njirika, msitu wa Isupari, Nundu, Isililo. Tungeweza kupata vyanzo vya mapato kupitia miradi ya hewa ya ukaa, lakini mara kadhaa nimeona eneo hili linasahaulika sana licha ya maelekezo kadhaa ya serikali kwamba tuone umuhimu wa kunufaika na miradi ya hewa ya ukaa kwenye halmashauri zetu.
Pongeze, wamepokea ushauri juu ya kuongeza ushuru wa benia kutoka shilingi 300,000 mpaka 600,000. Sijaona kitu nilichokishauri na tulichoshauri kama kamati kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, wale ndugu zetu ambao wana misitu wananyonywa sana kwamba hawapati fedha ambayo inastahili. Tuangalie namna ya kuwatengenezea hata sheria ndogo ya kuweza kuwanufaisha watu ambao wanalima ile miti na wanawauzia wale wa China.
Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe Erasto Mpete amesema kuwa bajeti iliyopitishwa na baraza hilo itaelekezwa katika kuimarisha shughuli za uwekezaji.
Kwa zimetengwa milioni 150 kwa ajili ya kwenda kulipa fidia ili tuweze kwenda kutengeneza parking yetu ya malori iwe nzuri.
Awali mkuu wa idara ya mipango na uratibu wa halmashauri ya mji Njombe John Mare akiwasilisha taarifa ya rasimu ya bajeti amesema
mamlaka za serikali za mitaa zinaelekezwa kujumuisha mapato na matumizi ya ngazi zote, kuimarisha TEHAMA na serikali mtandao.
Kutoka mkoani Njombe, Michael Patrick, Channel 10.
Na mtazamaji, na katika michezo tunaelezwa kwamba timu ya wilaya ya Amani imefanikiwa kutoa ubingwa wa bonanza la maadhimisho ya miaka 49 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa mchezo huo wa fainali kwa upande wa mpira wa miguu umechezwa kwenye kiwanja kipya cha mpira kilichopo Prizi, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, Unguja.
Timu hiyo ya wilaya ya Mjini imetoa ubingwa mchezo wa mpira wa miguu katika bonanza la maadhimisho kutimia miaka 49 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kupitia mikwaju ya penalti baada ya kumalizika dakika 90 za mchezo kukiwa hakuna timu iliyoliona lango la mwenziwe. Nahodha wa timu ya wilaya Mjini Anwar Faki Abedi, licha ya kufurahia ushindi aliopata, amewapongeza viongozi wa CCM mkoa kwa kuandaa mchezo huo.
Liwe jambo endelevu, kila baada ya miezi kadhaa ama mwaka kuwe na matamasha kama haya, kutanisha watu kwa pamoja. Hivyo yani.
Tumefanikiwa salama kumaliza, lakini sio risk tu kwenye penalti. Penalti haina mwenyewe, penalti haina ufundi. Yoyote anaweza kukosewa, anaadhibiwa.
Mgeni rasmi katika mchezo huo wa fainali Ali Suleimani Mrembo, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, amepongeza utaratibu huo kwa kukutanisha vijana kupitia michezo.
Tumeona ubunifu lakini tumeionea hamasa. Sisi kuelekea miaka 49 tuna kauli yetu inayosema tumechagua umoja na amani kwa maendeleo yetu ya taifa letu. Tunamuunga mkono, tuko naye Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa dawamu mbele, balozi wa amani, balozi wa umoja, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaendelea kuongoza daima dawamu.
Tulikaa tukajadili na kuona kwamba tukifanya mchezo huu itakuwa ni katika maadhimisho ya miaka 49 ya chama chetu kuzaliwa. Hivi kwa sababu ya mahusiano, mawasiliano, afya, lakini pia kujuana.
Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Naam, mtazamaji, taarifa hiyo inatuhitimishia habari ya asubuhi njema kutoka hapa Channel 10. Endelea kuwa nasi.